One, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media One. Na moja stori kubwa ambayo nakusogeza Rena kutoka hapa Bongo Media One is all about Tumewasha tour ya Wasafi Media. Bana, siku ya leo uongozi wa Wasafi Media of course wamezindua Tumewasha Tour ambayo by the way itaanza mnamo Novemba 28 na itaanzia kule mkoani SHINYANGA, au sio? Bana, CEO wa Wasafi Media nikimaanisha mtu mzima Diamondplatnumz, by the way siku ya leo ameitangaza rasmi kwamba kuanzia tarehe 28 wataanza Tumewasha Tour, ambapo wao watakuwa wanazunguka ile mikoa ambayo inasikika Wasafi FM, lakini pia wakasema watazunguka na wasanii ambao wanakuwa wanafuatiliwa sana, lakini pia wale wasanii ambao ni pendwa kwa mashabiki zao. So wameweka wazi kwamba kuanzia siku ya kesho ya Novemba of course 25 wataanza kutangaza listi kamili ya mastaa ambao wataungana nao kuelekea katika tour yao hiyo ya Tumewasha Tour, ambapo nimekusanua kwamba itaanzia kule mkoani SHINYANGA nchini Tanzania. Lakini pia ameweka wazi siku mbili hizi of course kuna baadhi ya mikoa of course Wasafi FM itaanza kusikika, lakini pia swala nzima la TV of course ipo nchi nzima na nje ya mipaka ya nchini Tanzania, au sio? Kwa sababu inapatikana pia kwenye kingamuzi cha DStv, au sio? Lakini pia mtu mzima Diamondplatnumz anaendelea kuweka wazi kwamba Wasafi Media of course ndo redio namba moja ambayo by the way inasikilizwa sana nchini Tanzania. Lakini pia anakuambia katika swala nzima la TV anakuambia Wasafi TV ndo TV ambayo by the way inatazamwa kama TV namba moja nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Bana, Diamondplatnumz anaendelea kuweka wazi kwamba Wasafi Media of course ni kituo pendwa kabisa, lakini pia kama nimekwambia ndio kituo ambacho kinashika nafasi ya kwanza kufuatiliwa sana kuliko redio zingine nchini Tanzania, nikimaanisha pale kuna Clouds, lakini pia tunazungumzia EFM, tunazungumzia baadhi ya redio ambazo zinafanya poa sana miaka ya nyuma nchini Tanzania na mpaka this time. Lakini Diamondplatnumz anaweka wazi kwamba hakuna redio ambayo inaishika Wasafi FM, lakini pia au hakuna kituo chochote cha media ambacho kinafuatiliwa sana kama Wasafi Media. Bana, ni maneno ambayo mtu mzima Diamondplatnumz ambaye ni nguli wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania ameyazungumza siku ya leo walipokuwa wakizindua Tumewasha Tour ambayo nimekwambia itaanzia kule mkoani SHINYANGA, lakini pia kuna baadhi ya mikoa ambayo ameweka wazi kwamba siku za hivi karibuni wataenda kuwasha Wasafi FM. Lakini pia amehakikisha kwamba watapita kila mkoa ambao Wasafi FM inasikika. Lakini pia amekwambia kwamba timu yake nzima ya WCB Wasafi, nikimaanisha wale wasanii wote ambao wanapatikana ndani ya lebo ya WCB Wasafi, nikimaanisha mtu mzima Rayvanny, mtu mzima Zuchu, Mbosso Khan, and speak about mtu mzima Queen Darleen. I don't know kama ataenda kutokana by the way nafahamu kwamba ndo kwanza siku ya juzi amesherehekea 40 ya mtoto wake, lakini pia namzungumzia mtu mzima Lavalava na yeye mwenyewe mtu mzima Diamondplatnumz wataungana na wafanyakazi wengine wa Wasafi Media kuelekea huko katika tour yao ya Tumewasha tour. Lakini pia siku ya leo mtu mzima Diamondplatnumz by the way nimemsikiliza kwa makini sana pale ambapo alikuwa akizungumzia na kutangaza rasmi tarehe ya kuanza Tumewasha Tour. By the way, unakumbuka miaka ya nyuma kipindi ambapo mtu mzima Diamondplatnumz alipokuwa akizindua Wasafifestival, bana, by the way alikuwa akimtajaga mtu mzima Alikiba, lakini pia alikuwa akimtaja mtu mzima Harmonize, na by the way alikuwa akiwaalika wote ili waungane naye katika tamasha lake ambalo linafahamika kama Wasafifestival.
Lakini kwa siku ya leo katika Tumewasha Tour, bana mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi Media bana hajamtaja mtu mzima Alikiba wala hajamtaja mtu mzima Harmonize. Na unafahamu ya kwamba tamasha la mwisho la Wasafi Festival by the way alimtajaga mtu mzima Alikiba akidai ya kwamba alimwalika mtu mzima Alikiba au miongoni mwa wasanii ambao watashiriki katika tamasha la Wasafi Festival. Na unafahamu ya kwamba what happening baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kumtaja mtu mzima King of Bongo Flava nchini Tanzania maarufu kama Alikiba. Bana wakumbuka kwamba Alikiba alimchimba mkwala mzito mtu mzima Diamond Platnumz, tena akamwambia endapo kwamba nikisema yale ambayo unanifanyia mimi, by the way, hata kwenye hilo tamasha lako la Wasafi Festival huenda watu wasije. Na Diamond Platnumz kupitia The Block at 9 ya Wasafi FM bana akaujiwa kwamba ni kitu gani ambacho mtu mzima Alikiba akizungumza kinaweza kikapelekea mpaka watu wasije kwenye tamasha lako la Wasafi Festival. Bana mtu mzima Diamond Platnumz bana kaeka wazi kwamba yeye mwenyewe hafahamu kwamba hakuna chochote ambacho yeye binafsi amemfanyia mtu mzima Alikiba. Lakini this time katika Tumewasha Tour bana mtu mzima Diamond Platnumz by the way amezingatia yale maneno ya mtu mzima Alikiba ambayo alimwambia kwamba amkome, asipendi kumtajataja katika harakati zake. Na siku ya leo mtu mzima Diamond Platnumz bana hajamtaja mtu mzima Alikiba wala hajamwalika au hajasema mbele ya media kwamba anamwalika mtu mzima Alikiba au mtu mzima Harmonize waweze kuungana katika tour yao ya Tumewasha Tour, kwa sababu ameweka wazi kuna wasanii ambao wataungana naye kuelekea huko mikoani katika tour yao hii ya Tumewasha Tour. Bana huo ndo mchongo ambao nimeona nikusogezea Rena kutokea pa Bongo Media 1. Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na tour yao ya Tumewasha Tour ambayo itaenda kuanzia kule mkoani Shinyanga? Kama nilivyokuambia before, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, lakini pia usiache kushare mawazo yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye, see you next time.